Lakini kitu ambacho kipo hapa tunataka kuuliza, yani kwa nini sasa Esma kaamua kusema haya maneno ambayo yafuatayo?
Mi nataka tufahamu, ni kweli ulikuta jumbe za mahaba katika simu ya aliyekuwa mume wako na hizo SMS zimetumwa na wifi yako kwa maana ya Malaika?
Unajua, unapochukua simu ya mwanaume, ukishachukua simu ya mwanaume unasoma haraka haraka, yani ili asikuone. Ni message tu za mapenzi zinaongea tu kwamba ni mapenzi, oh baby, unajua nimekumisi sijui nini na nini, ni vitu tu vingi vingi, oh unajua hatuna nafasi hapa, inabidi tuonane Saudi sijui nini na nini, yani ni vitu vya ndani. Mimi sio chizi, mimi ni mtu mwenye akili zangu, unaelewa. Japo yeye mwanamke anachamba anasema kwamba eti mimi ni chizi, alafu mimi sijawahi kugombana na Mariam. Nakumbuka Mariam alikuwa ni rafiki yangu sana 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 sana, na hata alipokuwa wanagombana na Nalini, sijui walitumianaga sijui picha, sijui alikopo Dubai, sijui wakaja ikaletwa hapa, wakawa wanapigana, wanataka kupigana, wanagombana. Huwezi ukaamini, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza, yani nilidiliki hadi kutaka kupigana na Dalini kwa kumtetea Mariam. Kwa hiyo mimi sina ugomvi na Mariamu, na Mariamu alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa ni rafiki yangu na alikuwa pia ni rafiki yangu. Kwa hiyo hata tulipokuwa tuna hang out na Msizwa, nilikuwa na hang out naye yeye mara nyingi sana, na hata nilipokuja kuolewa yeye alikuwa anakuja kwangu. Saa nyingine naweza nikaondoka nikamwacha juu, akapanda juu akalala, nikamwacha huko. Kwa hiyo sikuamini hata mimi mwenyewe, kwanza nilipigwa na mshtuko kwa sababu kuona zile message za mapenzi, yani you baby nini, inabidi tuonane, sijui inabidi tu nani tusafiri hapa, hatuna nani, unajua macho ya watu wengi, sijui yani, unajua ni vitu vya ndani, ni ma message ambayo ya ndani. Nikamuuliza yule bwana, kipindi nachukua simu yake hakujua kwamba mimi nimechukua simu yake, kwa sababu niliiba, alikuwa anaoga, niliangalia ta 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 ta, afa nikaja nikaiacha. Kwa hiyo baadaye nikaja kumuuliza, nilimuuliza nikamwambia hivi, wewe unatoka Mariam, kuna habari nimesikia unatoka na Mariam. Sikumwambia kwamba nimechukua simu yako na angalia, hapana. Nimwambia kuna habari nasikia unatoka na Mariam, na hizi story sio leo sio jana, nazisikia watu wengi wanasema, na kila nikiangalia nani zenu naona kabisa nyinyi ni wapenzi. Akanikatalia, akawa ananiambia oh, watu wanaongea tu sijui nini na nini, yaani vitu vingi akawa anaongea. Mimi ningetaka kutembea na Mariam, mbona rahisi sana, kwa sababu yeye mwenyewe anajirahisisha. Mara nyingi huwaga ananitumia message sijui nini na nini, yaani mara nyingi nikikutana naye yani ananitega. Nikamwambia okay, sawa, hamna shida. Mimi nikakaa nalo ruma nyingi, kila mtu anaongea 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 anaongea. Mimi nilikaa nikasema, ah, siwezi kuongea, mizani nishaongea na mwenyewe. Sikutaka kumwambia Mariam kwa sababu Mariam yule ni ana akili na alikuwa rafiki yangu, afu pili ni wifi yangu. Kitendo alichokifanya mi sikupenda na wala sikutaka kumwambia. Nikaona ghafla urafiki na hicho waliambiana, nikaona ghafla urafiki ukawa unaisha taratibu taratibu. Yani alikuwa ananitumia ma message tunachati, akaacha, na mimi nikaacha kabisa, sikutaka kuongea naye wala nini.
Tuma, umezisikia hizo eh?
I say, I say, I say, I say, I
Sikia.
Umezisikia kwamba ulikuwa unamtega Bwana Msizwa
say.
Nimesikia Rida.
lakini pia anasema kwamba mara nyingi yeye Bwana Msizwa ndo alikuwa anasema kwamba wewe ndo mara nyingi unamtumia message,
Unamtaka, unajirahisisha,
Unajirahisisha
unamtaka na vitu kama hivyo, kwa mujibu wa Bwana
unamtega, chokozi
Wa Bwana Msizwa.
Msizwa alivyoongea.
Na Esma anasema kwamba alikuwa anakuacha hata kwake unalala,
Yeah.
juu unalala.
unapanda juu kule, una enjoy.
Sijawahi kulala kwa mtu hata siku moja toka nimeolewa na mume wangu. Kulala kwa mtu sijawahi.
Malaika, unashutumiwa na naamini ume